Tangu kuanza kwa ugonjwa wa Corona katika bara la Afrika, baadhi ya tiba zimeibuka huku baadhi zikileta mafanikio kwa jamii inayotumia. Vijana hawa wameonyesha kujiamini huku wakizungumza na TBC kuwa hivi sasa wanahitaji serikali kuwapa baadhi ya wagonjwa ili kuwatibu na dawa hiyo ambayo bado haijathibitishwa.
Katika utafiti wetu tukabaini dawa ambayo ina uwezo wa kumwangamiza kabisa, hasa pale mtu anapoitumia. Lakini dawa yetu kwanza tulipata changamoto katika kuidhihirisha, ikabidi tulazimike kuangalia watu ambao wana shida mbalimbali zikiwepo za kikohozi kikali, lakini mafua makali na homa na kuishiwa nguvu mwilini. Baadhi ya watu walipotumia wakatoa matokeo mazuri kwamba katika shida ambazo zinazungumzwa kwamba mtu akiwa na kirusi cha corona, namna ambavyo zina hali inavyokuwa katika mwili, ndivyo hao watu wanahisi kwamba inawezekana walikuwa katika hali ya ugonjwa huo na walipotumia hii dawa iliweza kuwasaidia. Sasa tukaona kwa nini tuendelee kukaa na kitu ambacho tunatambua kabisa kwamba kina uwezo wa kuwasaidia watu. Ndo tukafanya maamuzi ya kwamba basi tuweze kufika hapa katika TBC tuweze kuielezea dawa yetu namna ambavyo inaweza ikafanya kazi.
Emmanuel anasema licha ya dawa hiyo kufanya kazi, tayari wameshabuni mtambo utakaowezesha kutoa dawa kwa njia ya mvuke na kusababisha mafanikio makubwa waliyotazamia.
Lakini hii dawa si katika dawa peke yake, katika tiba yake hii dawa inatumika, lakini pia kuna mtambo ambao tumeshauandaa, ambao huo mtambo, hii dawa inatibu kwa njia ya mvuke, ambao hiyo dawa inatakiwa ipite kwenye kila kinyweleo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo matumizi ya hii dawa ya kunywa yanatakiwa yafanyike kabla mtu hajapata chakula, ikiwepo asubuhi saa 1 anaamka anatumia hii dawa na kunywa, and then kama atapata chai baada ya saa hilo moja, na kutoka hapo mpaka muda wa mchana tena kabla ya muda wa kula ambao ni masaa yasiyopungua 6 kutoka asubuhi, atalazimika pia kutumia hii dawa, na kila baada ya muda anapoitumia anatakiwa atumie milizi 400.
Lakini je, wamemjuaje kirusi huyo mpaka kutengeneza mtambo huo?
Na kwa sababu tukatambua kwamba anakaa kwenye kiwango hicho cha baridi fulani, tukaamua kuwa kinyume chake, tukaamua sisi kutengeneza mtambo ambao unazalisha kiwango fulani cha mvuke ambacho kitakuwa kinyume cha huyo kirusi. Na kwa sababu huyo yuko katika hali ya mfumo fulani, tunaweza tukasema kama vile mafuta ambayo sasa inahitajika mfumo fulani wa mvuke ambao ndio huo mtambo tumeuandaa, mvuke ambao ule mvuke unakuwa unakuja na dawa afu unakuja na maji fulani ambayo hauwezi ukayaona, lakini anakuwa anakuja kwa njia ya mvuke.
Vijana waliotengeneza dawa hiyo ni Emmanuel Adam, Oscar Mtega na Lavi Mnabi ambao awali walikuwa wakijishughulisha na matibabu ya wanyama. Adolf Mbata, TBC, Mbeya.